Katika ligi kuu ya NBC, na leo hii wapo katika uwanja wa kujitai, uwanja wa Azam Complex, wakiwa wanakaribisha Ihefu Sports Club, wajukuu wa Mbogo Maji kutokea kule Mbarali Ubaruku mkoani Mbeya, mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwani kwa sasa wapo katika hali mbaya na wakiwa wameshinda mchezo mmoja tu kwenye ligi kuu mpaka sasa, lakini pia wakapata sare dhidi ya majirani zao wengine Tanzania Prisons, sare nyingine ya 1-1. Leo hii katika uwanja wa Azam Complex, mwamuzi Heri Sasi mpaka pale atakapopuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90. Mchezaji yoyote nje ambaye alianza kwenye mchezo uliopita, kwa maana ya kwamba wameanza kikosi kile kile ambacho kilianza dhidi ya Simba. Hakuna mabadiliko kwa kikosi cha kocha Kali Mangonga Ungala dhidi ya Ihefu Sports Club ambao wamefanya mabadiliko machache, akienda nje Ali Ramadhani Oviedo, lakini pia Samuel Jackson Onditi na Jafari Kibaya ambao walianza dhidi ya Singida Big Stars. James Akaminko sambamba na Isa Ali Undala. Kabumbu imeanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Azam Complex Chamazi, matajiri wa jiji la Dar es Salaam wakiwakaribisha Ihefu Sports Club kutokea Ubaruku mkoani Mbeya. Peter Samson Mwalianzi kwa Neva Tigere, anajaribu kuweka mtu chini. Neva Tigere imekula chuma. Bruce Ambrose Kangwa, Kangwa Bruce, imetangwa nzuri sana, nafasi leo unapita ule mpira wa Kipre Jaguri Junior mapema dakika ya 4 ya mchezo, kama ilivyokuwa kwa Neva Tigere alivyokaribia kuipa Ihefu Sports Club goli la kuongoza. Hii hapa aliuchipu ule mpira kama mzaha hivi baada ya kumweka chini Mugambi Muguna upande wa pili sasa, na imefika Joseph Petro Mahundi na cross nzuri, anakamata uzuri Ali Ahmada, funga Azam Complex na akawafunga Baruku. Inawekwa ndani huku, nafasi nzuri, lakini mpira unachezwa na kuondoshwa bado. Wow! Mpira unakwenda nje, ni kona. James Akaminko ulitua kwenye paja, sehemu ya pili ilikuwa ni kwenye ubapa wa mguu. Neva Tigere, Papi Kabamba, Mwalianzi, Papi! Goal kick. Amewekwa chini Isa Ndala na advantage. Mwamuzi anasema ni foul. Ilichezwa foul kwa Isa Ndala. Joseph Petro Mahundi akaenda kuwania mpira kwa kucheza foul tena na akawa anauania mpira, kitu ambacho James Akaminko aliona ni kama vile muda unapotezwa na akataka kwenda kuchukua mpira haraka. Majukumu ya kucheza mpira wa free kick. Neva mpira wake umekwenda nje, ni free kick ya Francis Baraza. Haya, nafasi sasa kwa Nicholas Wakiro Wadada, anaweka vipas Loti. Mpira unakwenda nje, ni goal kick. Kazi nzuri ambayo imefanywa na Nicholas Wakiro Wadada, ila Rafael Daud Loti mguu wake wa kushoto umekosa target na mpira ukaenda nje. Football Club, Nicholas Wakiro Wadada ameweka pembeni kwa Joseph Petro Mahundi, anaweka cross ndani huko, bado Obrey Chola Chirwa anajaribu kuweka tena ndani. Ali Ahmada ni chakula kwake. Kocha Kale Ongala anamwambia tulieni. Nicholas Papi Loti, Peter Samson Mwalianzi, Rafael Daudi kwa Peter Samson Mwalianzi. Another block, another save. Utafanya kosa kubwa kama hautazungumza ubora ambao anauonesha mlinda mlango wa Azam Football Club Ali Nahdum Ahmada. Angalia namna ambavyo alifanya save, aliutandaza mwili wake. Prince Dube amekaa chini. Prince Mpumelelo Dube amekaa chini. Mpira aliyoudhibiti umemletea maumivu kama siku mtonesa. Wanaitwa madaktari kwa ajili ya kumwangalia mshambuliaji wa Azam Football Club Prince Mpumelelo Dube. Huu ni mpira ambao aliudhibiti, alipiga laini kisu akaweka mguu, na bila shaka sehemu ambayo mpira umegonga haikuwa rafiki, na jukwaa kuu likiwa limepambwa na kupata bahati ya mechi hii kuhudhuriwa pia na watangazaji mashuhuri kutoka Kenya, kutoka Citizen TV Kenya, Lulu Hassan akiwa na mume wake Rashid Abdallah. Wow.
Jaribu kuondoka Joseph Petro Mahundi sasa, Joseph Petro Mahundi. Mahundi! Mpira unakwenda nje, ni goal kick. Wa kupenyeza mpira Joseph Petro Mahundi alianza kwa kuhesabu. Matokeo ya sensa yameshatoka tayari. Tuko milioni 61. Cheza pasi ya kupenyeza nzuri sana ile kwa Kipre Junior, amepita Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube anamfinya mtu. Anakataa Juma Saidi Nyoso na anakimbilia polisi. Usalama ni muhimu zaidi. Dube. Angalia hiyo, aliyekewa na Kipre Junior, kama anapiga akafinya mtu akagaagaa chini na akaomba msamaha. Juma Nyoso akaona kichwa mparazo, anaotoa Obrey Chola Chirwa kwa Rafael Daud Loti. Anaucheza mlinda mlango Ali Ahmada kwenye ligi kuu ya NBC na kwenye kikosi cha Azam Football Club. Mpira mzuri wa Obrey Chola Chirwa kwa Rafael Daud Loti aliyeutafutia njia Kabamba Shishimbi, cheza pasi ya ndani, anaondosha Kenneth Mugambi Muguna. Hey! Tusikitike kidogo, tusikitike kidogo. Kadi nyekundu kwa dangerous play, alianua mpira na akahatarisha usalama wa Kipre Junior. Juma Saidi Nyoso, mlinzi wa zamani wa Simba, Mbeya City, Kagera Sugar na kwa sasa akihudumu kwa wajukuu wa Mbogo Maji Ihefu Sports Club, anaonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Hii ni direct red card. Alianua mpira kweli na akapeleka daluga kwenye mgongo wa Kipre Junior, kitu ambacho ametafsiri mwamuzi Eri Sasi ni dangerous play. Nasty. Dangerously. Wajina wake Juma Mambusi, kocha wa Ihefu, ambaye itamlazimu sasa kuipanga timu yake upya ikiwa pungufu ya mchezaji mmoja. Itaendelea kuwa ngumu licha ya upungufu wa mchezaji mmoja. Ngoja tuone. Amefanya hivyo na Eri Sasi anapuliza kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, akiendelea kusisitiza kwamba anajua anachokifanya, lakini akasema hakuna njia. Ali anaiacha kwa Kipre Junior. Kipre amekamata mlinda mlango Zaid. Kipre pembeni kwa Lusajo Lukaga Mwaikenda cross ndani, anakamata Fikirini, unamtoka James Akaminko anaenda, lakini anakamata uzuri mlinda mlango Fikirini Bakari. Imewekwa sasa pembeni kwa Nicholas Wakiro wa dada cross chonganishi, anatoka mlinda mlango Ali Namno. Inawekwa pasi nzuri sana akitafutwa Prince Dube Mpumelelo. Inawekwa tena upande wa pili kwa Kipre Junior. Mwamuzi anasema ni mpira ndio umechezwa, ni fair challenge. Joseph Petro Mahundi anachezea foul na Bruce Ambrose Kangwa, ni free kick faida kwa Ihefu Sports Club. Amehukumu hii kwamba ni mpira ambao alipokwa kihalali Kipre Junior na Peter Samson Mwalianzi jana. Hao ni mashabiki wa Azam Football Club ambao wana kila aina ya ushangiliaji wakijaribu kuanikiza. Walishinda 1-0 dhidi ya Singida Big Stars Oktoba 3 mwaka huu, na ndio alama tatu za mwisho kuzipata katika uwanja wa Azam Complex kwenye NBC Premier League. Prince Dube Mfalme Dube! Disaster continues. Prince Dube Mpumelelo, mwana mfalme, mguu wa kulia ambao hauchagui wa kumwadhibu, anao mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Na Azam Complex Chamazi inaendelea kuwa yenye vibe, mwendelezo bora, consistency ya kufunga katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Hakuwa na sababu ya kuwanunisha mashabiki wa Azam na hakuwa na sababu ya kumwepushia mateso mlinda mlango Fikirini Bakari. Mguu wa kulia uliojaziwa ufanisi, uhodari, makali ya kila aina kwa mshambuliaji wa viwango vya juu katika ligi kuu ya NBC na kwa Azam Football Club, Prince Dube Mpumelelo.
Aliona wapi pa kukaa mpira, hakuona nini cha kufanya mlinda mlango Fikirini Bakari, licha ya kushongwa na Papi Kabamba Shishimbi, lakini wapi. Foul kutoka ndivyo sivyo. Prince Dube, Dube Prince alimkuta mzima mzima Lenny Vedasto Kisu. James Akaminko imetupwa upande wa pili kwake tena mwana mfalme Prince Dube Mpumelelo. Dube Prince anawacha kwa kisigino, hakijatosha. Dube Prince amepata shida. Dube Prince anaondoka nao. Bruce Ambrose Kangwa anavutwa na mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano anaoneshwa mlinzi wa kulia katika njia isiyokuwa halali. Obrey Chola Chirwa, na alikuwa anakwenda kushambulia, anakwenda nje. Neva Tigere, mabadiliko ambayo anayofanya Ihefu na nafasi yake inachukuliwa na Jafari Kibaya. Petro Mahundi, lakini umiliki unapokwa. Yahya Zaid bin Omar, pasi yake kwa Rogers Kola, anakamata uzuri mlinda mlango Fikirini Bakari Mapara. Inawekwa vizuri sana sasa kwa Obrey Chola Chirwa, analazimisha cross ndani, sipo alipo Jafari Kibaya, anachanja mbuga Nado, bado anao yeye Idi Selemani Ali anajaribu kuichonganisha kumtafuta Rogers Kola, anacheza foul. Idi Selemani Naldo aliichonganisha pasi, lakini huenda chaguo la Kipre Junior lingekuwa bora zaidi. Buffalo striker Chirwa Obrey amewekwa chini ya Akaminko. Obrey Chola Chirwa nzuri sana ile kwa Rafael Daudi anaocheza kwa mkono kabla ya mguu, na inakuwa ni free kick kwa Azam Football Club. Mwamuzi wa pembeni line 1 alihukumu ni offside, hakuwa katika eneo la kuotea. Imefika pasi kwa James Akaminko, anawekewa Zaid kwa Idi Selemani. James Akaminko nje. Sidhani kama mashabiki wa Azam Football Club wanadidini naye mpaka sasa hivi kwa uwezo alioonyesha katika michezo kadha wa kadha aliyocheza. Na Azam FC wanacheza kona 8 na imeanza kwa James Akaminko. Israel Sospeter anakwenda nje. Idi Selemani Ali, Yahya Said, goal kick ni dhidi ya Mtibwa. Inawekwa na Israel Sospeter, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Haya, imewekwa kwa Jafari Kibaya, sasa anakataa uzuri. Inawekwa kona ndani na Mahundi, inaondoshwa. Dakika mbili zimeongezwa, bado Ihefu wapo langoni mwa Azam. Mpira unakwenda nje. Haya, anaondoka Tape Edinho. Tape Edinho sasa mpira nzuri ndani huko, anakwenda na kunyaka mlinda mlango. Miwili mfululizo ya ligi kuu ya NBC. Baada ya kupata clean sheet katika mchezo uliopita dhidi ya Simba, wanapata clean sheet na alama tatu nyingine Azam FC chini ya Kale Ongala na Aggrey Morris. Full time Azam FC 1 Ihefu Sports Club 0.